Sasa ninaanza kujutia kwa sababu sikujua mbele kama kutakuwa na matunda, kwa sababu yani miziki mpaka leo hivi naamini kwamba kuna makundi mazuri ambayo kidogo yanaleta sio mazuri kwa vijana, na kuna makundi ambayo sasa hivi nimeanza kujua kwamba pale alipolenga yeye kumbe palikuwa na mafanikio. Pesa ya kwanza ambaye niliyopata kwenye alipoanza alinunulia simu hii.
Alikununulia simu. Pale ndo makofi na yakakata kabisa.
Ukweli sasa nikaona kwamba kumbe alicho nakifanya, kwanza alimnunulia mama yake, sababu mama yake alikuwa hampigi kidogo, japo naye alikuwa hapendi masuala ya makundi, lakini kidogo alikuwa hampigi, lakini mimi nimempiga sana tu.
Pesa ya kwanza aliwanunulia simu. Ilikuwa mwaka gani?
Simu zinapotoka tu alitununulia. Alinunulia mimi kwanza, alafu baadaye kaja kumnunulia baba yake.
Baba, unasema ulijutia kitendo cha kumpiga Belle 9 baada ya yeye kuingia kwenye mziki na baada ya kuona matunda umekuwa ukijutia zaidi au umekuwa ukijutia. Matunda gani mengine ya mziki ambayo umeyaona kupitia kwa Belle 9 na sasa unaona kweli anaisaidia familia kwa kiasi fulani?
Ukweli ni kwamba mimi niseme tu kwamba matunda ambayo labda niliyoona kwamba labda kidogo, kwa sababu wazazi kama wazazi haitawezekana hata siku moja niseme samahani mwanangu nilivyokupiga, hicho kibali hakisina cha kusema samahani, ili tu ni kwamba ninapona kwamba na nipa chochote kidogo, basi nasema asante, lakini kimoyo moyo ninasema basi pale Mungu tu anayejua kwamba nilichokifanya ni cha halali au sio cha halali nilivyokuwa nampiga, kwa sababu yangetokea madhara kule kumpiga kule, pia watu wangeendelea kunisuta tu, kwa nini mwanao humsemi, kwa nini mwanao humsemi? Lakini nilishindwa mimi, akashinda yeye, na bahati nzuri alishinda kwa mafanikio. Ni hatua nzuri tu kweli amepiga. Kwanza kuna mdogo wake ambaye yuko Iringa huko, amemsomesha mwenyewe mpaka hatua aliyofikia, kamsomesha mwenyewe mpaka alipofikia form 4, mpaka sasa hivi bado wanamsomesha, yuko Iringa huko anamsomesha wao wenyewe. Pia na sisi kama ni wazazi, ametutafutia kiwanja huko Kihonda huko, ambacho hicho ni kwamba mguru wa ndege huko Mkundi huko, ametutafutia kiwanja. Kuna kibanda kiko pale, sema kwamba kwa ajili hata tuko hapa tupo, lakini muda wote na saa yote tukiamua tunaweza tukaenda.
Amewajengea.
Ametujengea.
Ooh, yeah, yeah, yeah. Belle 9, yeah. When is that?